Sijui labda mtu mwingine unaweza ukamwambia nini kwa hii experience.
Kwa ajili ya experience, kwanza mi binafsi sina experience sana kwamba sababu ni fresh from school, lakini muda ambao nilikuwa naupata kwa ajili ya likizo nilikuwa natumia kufanya kwa ajili ya jamii. Jamii kwa maana gani? Kuhudumia jamii. Kama hivyo unaweza ukaenda sehemu ukaomba hata ujishikize kufanya kazi fulani inayohusiana na professional yako. Lengo ni nini? Lengo ni kujijenga zaidi na zaidi. Lakini hapo unapoenda kujijenga, haupo peke yako, upo na jamii. Kwa hiyo utajifunza ni namna gani ya kuhandle watu wa kwenye jamii. Jamii na watu tofauti tofauti, how to handle them. Kwa hiyo ninachoshauri pia watu, tujaribu kufanya machaguzi sahihi. Yes. Mimi nimefanya chaguzi sahihi, nimekuja hapa na Mungu kumbe ndiye aliniongoza. Sio Kristo, tunasema Roho Mtakatifu amekuongoza, umekutana na Madam Joyce, umekutana na Director Aaron, amekupa misingi ya kazi. Kwa hiyo hata huko mbeleni ukienda sehemu nyingine, yes, watasema okay, huyu ndo tunayemhitaji.
Ni kweli. Kwa hiyo na wewe pia umeona patterns zinafanana kama Naomi
Yes. Yes.
na Anika pia na wewe mlikuwa chuo shule, lakini bado mlikuwa mnafanya nini? Mnafanya kazi. Unapata experience ulichokisomea kabla hujakisomea. Kwa hiyo hicho ndio kimekufanya umeweza kuapply zile changamoto, zile problems ulizokuwa unazikuta kule, kujua kumbe hizi problem, kwa hiyo naye naweza nikazisolve this way. Kwa hiyo it's that simple. Lakini watu wengi hicho kitu hawakifahamu. Na hawakifahamu kwa sababu gani? Huwezi tu ukasoma umalize graduate uombe kazi. Sio rahisi kama watu wanavyofikiria. Kwa sababu sasa hivi tunawaambia candidate wengi, kwa sababu mifumo yetu kidogo iko tofauti, au niseme culture yetu. Tunaaminishwa sana kwamba degree, sijui PhD, masters, ukishapata kile cheti ndio umemaliza. Lakini ndio wasichokijua kwamba ule ndio mwanzo. Yaani pale ndio mwanzo, hujamaliza, ndio unaanza. Kwa hiyo kuna graduates wengi anachukua kile cheti, anapoanza kuzunguka, anapokosa kazi, anachanganyikiwa, anakuja kugundua kumbe ndo kwanza naanza. Lakini ambaye anaelewa anajua kabisa kwamba inabidi safari yako isianze tu wakati umepewa cheti, lakini ianze kabla, kupata experience, kujua jinsi gani ya kutatua matatizo na kutokutegemea kile cheti, kutegemea nini? Experience, uzoefu na jinsi ya kuapply zile knowledge ulizofanya nini, ulizojifunza. Kwa hiyo kwa nini kweli hongera? Kwa sababu sio coincidence kwamba wote nyinyi mmefanya vizuri, lakini wote stories zenu kama zinafanana. Wote mlifanya kazi, hamkusoma tu, mlienda field, mmeapply, lakini wote mlikuja hapa. Kwa maana yake mlikuwa mnataka kubadilisha maisha yenu. Hamkurudi nyumbani, sijui kwa wazazi, hamkukaa mtafute sijui ma boyfriend muolewe, sijui umeelewa? Maana yake wengine ni rahisi tu kuweka vyeti pembeni. Kama wengine tunaona hapa, baada ya kichaka kuwaka moto ndo wanakuja na vyeti vina kutu. Wanakuja na vyeti vya 10, 15 years ago, anakuja kuomba kazi. Ukiangalia vizuri, kumbe kwa sababu alimaliza kusoma akaamua akae tu aolewe akae nyumbani. Kwa hiyo hajafanyia chochote. Kwa hiyo mtu anaanza, bwana mtu ambaye fresh ana experience ametoka kufanya kazi. Kwa hiyo employer sasa hivi, labda niwaambie tu nyinyi mnafahamu, mmeshaelewa siri. Employer sasa hivi hawataki tu degree au masters, wanataka experience. Kwa nini? Anataka mtu ambaye atafika sehemu yake ya kazi na kuanza kusolve problems. Sio atafika kazini tuanze tena kubembelezana, kufundishana, kubebishana.
Kumfundisha.
Hapana. Employers wanataka mtu ambaye atafika kazini ataanza kufanya mabadiliko. Sijui umeelewa? Ndio hicho wanachokitaka. Kwa hiyo uwe na degree usiwe na degree doesn't really matter. Unaweza kuleta mabadiliko. Can you solve problems za watu? Umeona? Haya, mimi nafikiri kwangu mimi si kama una kingine.
Vyote tumeongea, nafikiri waendelee tu kufuatilia content zetu kwa sababu hiyo ndo kazi yetu na huo ndo wito wetu. Na imani sasa hivi nitakuomba utenge muda wa kuongea haya mambo ya interview, kwa sababu tunaongea, mimi niko sana kwenye Wadada Center kwa sababu that is my story. Nilikuwa dada wa kazi maanzia kule na waonyesha njia, lakini huku kwa hawa graduate hawa nafikiri wewe kwa kuwa una utaalamu kwenye recruitment na kuwasaidia kuwa kama hawa ulivyoweza kuwa mold ndani ya muda mfupi, wamefanya interview vizuri, wamefaulu, then sasa hivi ni muda wa kwako wewe kwenye Piga Kazi Kuongea na vijana namna ya kuomba kazi, yani skill ya kuweza kupata kile walichokisomea. Haiwezekani umesoma miaka 4, 5 sijui kwa ajili ya professional fulani, alafu wewe huwezi kuomba hiyo kazi uifanyie kazi au kutafuta experience ya kuanza kufanya kazi.
Umekopa.
Kwa hiyo yeye director wetu hapa atawasaidia kwamba sasa mnawezaje kuomba kazi na kupata experience. Anasemaga hadi kwenye kazi za ndani. Nafikiri hicho kitu hata kwa wale ambao watakuja hapa labda intention yao ni kupata kazi nyingine, still kwenye kazi za ndani kuna experience unaweza ukapata. Hiyo wewe kuna namna unaiongeaga
Transferable skills ndio hizo. Transferable skills. Kwa nini?
kwamba hata akienda kwenye kazi za ndani, ni graduate anaenda kwenye kazi za ndani, kuna skill atapata kule.
Kwa sababu picture this. Kazi za ndani ni nini? Kazi za ndani, you have a client. Yule mwajiri wako na watoto wake na mke wako ni mteja wako.
Ni mteja.
Wewe unatakiwa provide service. Wewe unauza service, unauza huduma. Huduma gani? Kuangalia mtoto wao, kuwapikia, kuwasafishia nyumba. Wao lazima wawe satisfied, wanakulipa. It's a business. Si umeelewa? Kwa hiyo maana yake ukapoweza kukaa na yule, ukadili na changamoto zake, ukajifunza uvumilivu kwa watoto, kuwahudumia watoto, wakaridhika, kuweza kuongea nao vizuri.
Yes.
Maana yake tayari ukienda kuajiriwa kwingine au ukianzisha biashara yako, nao unajua jinsi ya kudili na changamoto za mteja, jinsi ya kukaa naye, kuongea naye. Na kazi za ndani tunasema ni kazi ambazo zinafundisha sana kuishi na watu. Manake usipoweza kuishi na watu vizuri, kazi za ndani huwezi kufanya. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza kufanya kazi za ndani na uhakika kabisa akienda kuajiriwa au kufanya kazi kingine anafanya vizuri, kwa sababu amejifunza sana kuishi na watu, kwa sababu kumbuka kazi ya kwenda na kurudi tofauti na mtu unayekaa naye.
Kwenye kitu kingine ni rahisi.
Mtu unayekaa naye inabidi umsome, umuelewe, ujue jinsi ya kudili naye, mnakaa naye space ni ile ile. Kwa hiyo huwezi ukasema nitamkimbia. Sijui umeelewa? Huwezi kusema utamnunia, utamnunia vipi? Baadaye inabidi tena umhudumie. Wateja hao wengine unaweza mkamnunia akaondoka, si ndio? Huyu hapo unamnunia vipi, baadaye unakutana naye tena. Kwa hiyo inakufundisha sana kuwa strong, si umeelewa? Kuwa focus. Kwa zile skills zile zinahamishwa, zinahamia tena kwenye shughuli yako nyingine utakayoifanya. Kwa hiyo hakuna kazi ambazo hazikufundishi. Ndio maana wenzetu wazungu, naongea sana hapa. Wenzetu wazungu watoto wao wanaanza kazi wakiwa wadogo kupata ile experience, wanaanza kuosha dishes, kwenda kufagia, wanaenda kwenye maofisi. Ukienda actually kwenye hizi kazi za kawaida za customer service, wengi wanakuwa ni wanafunzi, ni watoto, sio watu wazima. Lakini wao watakuwa wanasoma bado, wanaenda chuo bado, wanafanya hizo kazi. By the time amaliza kozi yake akaenda kuomba kazi, yani yule tayari yuko mbali. Umeona, anajua discipline za kazi, anajua maana ya bosi, anajua maana ya ratiba, anajua maana ya focus, anajua maana ya priority, anajua structure, anajua hierarchy, yani anajua vitu vingi kwa sababu amejifunza wapi? Kwenye hizi kazi zingine za kawaida. Changamoto sisi ni kwamba watoto wetu hatuwafundishi hizi experience mapema. Kwa hiyo niseme kwamba hii ndio changamoto tuliokuwa nayo Tanzania, kwamba watu wanachagua kazi kwa sababu hawajui kumbe kila kazi inakufundisha, inakusogeza tayari kwenye zile ndoto za kazi unayoitaka. Hakuna kazi ambayo haitakufundisha, hata ukaamua kuwa conductor. Si umeelewa? Mimi natoaga mfano sana wa makondakta, kazi ambayo sisi tunazao, lakini ile kazi inafundisha sana. Na ni kazi ambayo kiukweli mimi ukiniambia mtu afanye majaribio kwenye ile kazi aende akaifanye. Kwa sababu kwanza inahitaji energy.
Yeah.
Si umeelewa? Energy inahitaji drive. Sijui umeelewa? Ukaweza ukawa conductor, maana lazima una energy, una drive. Pili, hebu tuangalie vitu anavyofanya. Anaita watu, wengine hadi wanawafuata. Sijui umeelewa? Wengine hadi wanawavukisha barabara. That's customer service. Ushaona mtu anakusimamishia magari, si umeelewa? Ili uvuke au uingie kwa nini? Kwenye gari lake. Kwa hiyo kuna element nyingi ambazo za positive ambazo unaweza ukazichukua kwenye kila kazi ukazihamisha kwenye kazi unayotaka kuifanya. Sijui umenielewa hapo? Yeah.
Okay.
Kwa hiyo labda sasa tuwape matokeo.
Yeah.
Kwa hiyo hongereni kiukweli. Waswahili wanapenda neno nini? Mmetuheshimisha. Mlijiheshimisha. Mimi siwezi kusema mmetuheshimisha, mlijiheshimisha wenyewe. Mlifanya vizuri. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana.
Asante.
Kwa hiyo kiasi ambacho
Kwa hiyo ulichowaelekeza, ulichowatrain kufanya, wamekifanya vizuri.
yani niseme
Au wamefanya la zaidi.
mimi nilichokifanya ni hichi. Ni sasa wewe una macho, nakwambia tu fungua uone, you can see. Mimi ndicho nilichokifanya.
Hawa tayari wana macho. Mimi nichowaambia tu just open properly you will see. Ndio nilichokifanya. Kwa sababu hizo skills zingine tayari wanazo, hizo experience wanazo, degrees walizosoma tayari wanazo wao.
Wanazo, wanazo, wanazo. Namna tu ya kupackage na kuuza.
Ni jinsi ya kuzipackage, kuziuza, kuzizungumzia na kumwaminisha mtu tunaweza, kutokana na experience yangu hizi na elimu yangu hii, I can solve your problem. Sijui umeelewa? Kujinadi, kuziuza. Ndio maana unaambiwa kabisa kila siku sales skills ndio skill ya kwanza ambayo kila binadamu anatakiwa awe nayo. Usipokuwa na skills za mauzo za sales, hata kwenye maisha yako utafeli. Kwa sababu kila kitu sisi binadamu tunauza. Kila kitu tunauza. Tuangalie tangu tunakuwa mpaka watu wazima, hata watoto. You're selling something. Mtoto mdogo atakuja kwako akitaka kitu anakufanya nini? Wewe unasema atakuomba, lakini kuna mtoto ambaye atakumanipulate. Somehow anajaribu jinsi gani akuconvince wewe umfanyie kitu. Cha kwanza atalia. Si umeelewa? That's the way akuconvince wewe ufanye anachokitaka. Umeona? Mwingine atakubembeleza, atakwambia hey, mami this, mami that. Hizo ni jinsi yake tu ya kukumanipulate ufanye kitu. Lakini pia nyinyi wasichana kwenye culture yetu ya Tanzania mnafanyaga hivyo sana, mnapikia wanaume. Si ndio? Mnawapikia au ampiki?
Ni marketing.
Ni kujiuza. Au hujui? Mnajiuza kwa wanaume sana, wanawake wanajiuza sana. Wanawapikia au wanawaonyesha kama wanajua kupika.
Nafikiri usitumie neno kujiuza kwa wanaume, sema wanafanya marketing.
Hapana, wanajiuza. Kwa sababu
Kwa sababu kuna ile direct wanajiuza, lakini kuna hii tunayofundisha hapa ni kama wanafanya marketing.
zote ni kujiuza, ila nyinyi mnataka kuificha. Hamna tofauti yoyote. Wanaosimama barabarani na wewe uko huku na nyumba yako unajipeleka kwa mwanaume kwa nia ya kupata hela, sio mahusiano, unajiuza. Hamna tofauti yoyote. Maji ni maji. Yanayotoka bombani na kufungwa kwenye chupa yote ni maji. What's my point? My point ni kwamba hizi skills wanazo, lakini ni kwamba either wanatakiwa wafunguliwe macho wajue jinsi ya kuzitumia vizuri, na wengine wanazitumia kwenye vitu ambavyo ni negative.
Kwa hiyo haya sawa.
Kwa wazitumie kwenye vitu ambavyo ni positive.
Negative, yeah. Yeah.
Si umeelewa? Lakini skills tunazo tayari, ndio maana nikasema especially nyinyi wanawake. Wanawake mmeumbwa tayari na uwezo wa kuinfluence. Yaani nyinyi tayari ni influential. Ndio maana hata ukikuta msichana ambaye hajasoma kabisa, hajaenda shule, ukimweka na mvulana anamconvince kufanya kitu. That's sales. Hiyo ni sales. Kwani Hawa alimfanya nini Adamu?
Alifanya sales. Sales gani?
Alimconvince kula tunda ambalo Mungu amemkataza.
Okay.
Alimconvince. Sales is just using convincing someone to do something. Si umeelewa hapo? I mean, nani? Delilah, exactly the same thing. Delilah alimfanya Samson. Alimconvince mpaka akanyoa nywele. That's sales.
Oh. Wewe unanywa lini? Nimeshindwa kuconvince.
Sasa unaharibu. Haya. Nani mwingine? Sara, si ndio? Sara naye sivyo hivyo. Imagine nyinyi, kwa sababu kitu hatukifikiri. Kwa hiyo what's my point? Point ni kwamba hii kumconvince mtu, sales skills ni skills ambazo binadamu wote tunazo, ila hatujui jinsi ya kuzitumia, hatuzi apply properly. Umeelewa? Kwa hiyo matokeo yake unaweza ukawa una silaha lakini bado unaonewa. Sijui umeelewa? Sisi tunachojaribu kukifanya hapa ni kuonyesha kwamba hizi silaha mnazo, jinsi ya kuzitumia. Sijui umeelewa? That's the point tunayoonyesha hapa. Hizi silaha mnazo, jinsi ya kuzitumia. Jinsi ya kumconvince mtu kutumia background yako, experience yako, elimu yako, akuamini, akupe nafasi. Then from there unaenda unamuonyesha, unakuwa real. Si ndio jamani?
Ndio.
That's what we do. Kwa hiyo sales skills number one. Kwa hiyo maana watu wengine wanakuja hapa sana, naomba kama kazi ya sales, naomba kazi ya sales, naomba kazi ya sales. Lakini yeye mwenyewe kujiuza kwenye interview hawezi. Sasa mimi nakupaje mteja wangu? Yaani wewe mwenyewe kujiuza huwezi, kujinadi kwenye interview. Alafu nataka unifanyie mimi kazi ya kuuza bidhaa zangu. Ni shida. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio changamoto tuliokuwa nayo kwenye vyuo vyetu. Niseme si university colleges wanatakiwa wawe na sehemu ambazo zinaweza kuwasaidia graduates jinsi ya kujinadi, kujiuza, kujibrand. Umeona, ili waweze kupata hizi kazi. Kwa sababu kazi of course zenyewe sio nyingi Tanzania, lakini watu wanaoqualify wapo, ila tu hawajui jinsi ya kufanya nini, ya kuziomba. Utashangaa sasa gap, tukifanya hizi program nyingi gap litapungua. Umeona, la kazi watu wana hizi kazi Baada ya kuhangaika labda na Wakenya na Waganda na nani, tutawatrain Watanzania wenyewe jinsi ya kutumia elimu zao, kwa sababu tuna kozi nyingi sana nzuri hapa Tanzania, lakini hao graduate wanaotoka kule wanashindwa jinsi ya kutumia hizo kozi zao kupata kazi na kuzitumia kujiboresha. Mfano tu si hapa kwenye malezi ya watoto, kuna watu wanakuja hapa wana degree za ualimu, umeona, wanakuja na degree za ustawi wa jamii, lakini naambia kwamba hizo kazi zinahusiana na family, zinahusiana na malezi ya watoto. So now unaweza ukatumia kozi yako kwenda kulipa professional because una modules ambazo zinadili na hicho kitu. Go use it. Umeona, kwa jinsi gani watumie modules zao, elimu zao hizo walizosoma kuleta mabadiliko kwenye jamii. Jamani, hongereni sana.
Asante.
Mlichokifanya leo ni kikubwa kwa sababu kutokana na kile huyu bosi alikuwa awachukue nyinyi watatu tu, si ndio? Lakini baada ya interview yenu anawachukua wote wanne. Kwa hiyo somehow mliweza kumconvince, mliweza kujinadi vizuri, mliweza kujiuza vizuri. Kwa hiyo baada ya watatu anawachukua wote wanne.
Nane.
Sisi tumeelewana jamani?
Ndio.
Alisema anataka viongozi wangapi?
Wawili.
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 Sasa hivi anachukua watatu. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana unaambiwa it's nini?
Ndio.
It's not over until it's over. Umeelewa? It's not over until it's Kwa hiyo sasa mkamuonyesha matokeo on the ground.
Sawa.
Kwa hiyo hongereni.
Asante.
Yeah.
Yeah, interview ni jambo moja, lakini kazi field kule jambo lingine. Huyu ni mteja wetu, tunampaga wafanyakazi, wale wanaolegalega wanatolewa. Kwa hiyo unaweza tukakusifia sana hapa, umeweka nguvu kubwa kwenda kujinadi na kujielezea na kujiuza kwa bosi, lakini unapofika kazini kwake ukashindwa sasa kudeliver.
Application ikagoma.
Ukishindwa kudeliver ujue kibarua hakuna.
Ndio.
Kwa hiyo yale ambayo mmeresearch muendelee na hiyo kasi ya kuendelea kuresearch, lakini kumletea tija. Yaani unapofika pale ujue wewe uko pale kuleta suluhisho, sio kuleta shida, sio kulia shida, sio kuleta hasara katika kampuni au biashara yake.
Kampuni.
Wewe uko pale kwa ajili ya ku maximize profit, kuuza na ku maximize nini? Profit, na kupunguza mariski ya hasara na vitu mianya yote ambayo yani shida zake zilizomfanya aje atafute vijana.
Profit.
Hicho ndio kitu ambacho unatakiwa wewe kujiwekea kichwani na kusema mimi ndio solution.
Ndio.
Ukiweka hivyo na imani utadumu kazini na utaona faida. Hata yeye mabosi hawa akiona mfanyakazi anayepambana atamfikiria zaidi. Inawezekana mmetoka na hizo salary za kuanzia mishahara hiyo, kuna 500,000, kuna 300,000, maana kuna wengine ni management huko viongozi, kuna wengine ni staff. Kwa hiyo utakapofanya vizuri anaweza kukutoa hata kwenye staff akapeleka kwenye uongozi, au yani ndio ilivyo. Hata sisi tunaajiri wafanyakazi wetu wanaofanya vizuri, sisi wenyewe tunajipushi kuwaongezea salary, sisi wenyewe bila wao kusema. Kwa nini? Kwa sababu namuona anajipushi kuhakikisha kwamba ofisi inaenda, mambo yanaenda. Kwa hiyo hilo ndio kubwa ambalo labda la kumaliza nalo. Mwende mkadeliver kile ambacho mmepambana hapa, kiwe ni trailer, picha kamili ni nini? Delivery huko ofisini.
Kazi.
Mkadeliver matokeo.
Ni wape tu hiyo warning kwamba kitu kama kinafanya vizuri unatakiwa uendelee formula ile ile ili uendelee kufanya vizuri.
Sawa.
Usiache mpaka kinaanza kuharibika ndio unaanza kuonyesha tena jitihada.
Ndio.
Kwa hiyo jitihada mlizozifanya mpaka mkaweza kufika hapa mlipo, maana yake nazungumzia jitihada tangu mmeanza kusoma field, mkafanya kazi mkiwa mko bado mnasoma, umeona, mkaja hapa kutafuta fursa, tukafanya kazi pamoja hapa, tukawa train. Inabidi muendelee hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Mafanikio yanatakiwa kila siku kufanya nini?
Consistent.
Kazi. Mbona tunakula kila siku, hatuachi kula.
Kabisa. Na ni kazie tu kwamba wengi huaga wanaweka juhudi kutafuta kazi.
Umeelewa?
Wakishapata kazi inakuwa ni kazi kufanya kazi. Si umenielewa?
Anaona kama
Ndio.
Anaweka jitihada kutafuta kazi.
amemaliza. Kumbe ndio umeanza, hujamaliza ndio unaanza.
Akipata kazi amerelax. Kumbe ndio ukipata kazi
Ndio
Ndio
ndio kazi,
unaanza.
naanza.
ndio picha linaanza sasa. Kwa hiyo jamani, sisi tunawatakia kila laheri.
Asante.
Muende mkapambane, tufanye tuwe proud.
Proud zaidi, mkawe mabalozi wazuri.
Mkawe mabalozi, tunataka kuona mabosi wengi zaidi. Huyu bosi ana rafiki zake nao wana biashara. Manake kupitia nyinyi marafiki zake wote waje piga kazi huku, kuchukua wafanyakazi waliotrainiwa.
Na wengine graduate wengi zaidi waje training pia, na graduate wengine waje kupata training.
Na graduate wengine ambao mnataka kuomba kazi ili muweze kufanikiwa, njooni hapa mpigwe brush, mfanyiwe training. Baada ya hapo una uhakika wa kupata kazi popote pale. Yeah.
Kwa Kwa hiyo research ziendelee, si ndio?
Na kazi iendelee.
Analysis ziendelee, maboresho yaendelee, competitors waendelee kuangaliwa, si ndio jamani? Si ndio maneno yenu wenyewe? Haya.
Haya, kazi na utu, tunasonga mbele. Oktoba tunatiki, ndio hivyo.
Samia
Mitano tena.